La mwisho kaniambia, Mama Lupembe, nimefurahi kuniibulia wasanii, nimefurahi. Safari una mashindano? Nikamwambia ndiyo ninayo. Mwezi wa ngapi? Wa 9. Mashindano yangu yanaendelea. Akasema sasa hayo mashindano nayachukua mimi na CRDB na NBC. Ina maana dau limeongezeka. Kazi kweli, kazi. Leo tu si mmeona hapa Manjonjo alipoingia. Sasa wengine mkalale usingizi. Mimi nilianza na 300,000. Sielewi mfuko wa utamaduni ameuchukua udhamini, sasa ataleta kiasi gani? Mmeona hapo sasa? Sielewi ataleta kiasi gani. Mshindi wa kwanza atampa labda mpaka hata milioni. Sasa nyinyi mkazubai huko milioni ya mama, safari mmejitahidi. Hongereni. Sasa mkaongeze speed, sawa eh? Sasa mnajinoa mwezi mmoja, make mwezi wa 9 narudi kwa ajili ya ziara ya mbunge, lakini mkurugenzi wa mfuko wa utamaduni amesema atakuwa na mimi kuhakikisha yale mashindano atakuwepo na CRDB na NBC.
Ametamka mengi kuhusu mikopo ya vifaa. Leo nimeshuhudia vikundi vingi vya kwaya vimekuja hapa kuperform. Kwa vimeperform kwa kutumia CD. Lakini tunataka vikundi hivi siku hiyo vije hapa katika nyakati zijazo, vije viperform live, vikiwa vina bendi yao, vikiwa vina vyombo vyao, na hii inawezekana. Kwa hiyo mfuko huu unatoa mikopo ya vifaa kwa vikundi kama vile kwaya zetu za dini, yani kwaya za makanisani. Kwa hiyo mimi sioni tena kilio, sioni tena huzuni, sioni tena unyonge kwa kwaya zetu za makanisani. Kwa hiyo kama unahitaji keyboard, kama unahitaji mic, kama unahitaji speaker, mfuko huu ni suluhisho, mfuko huu ni kimbilio lako. Kwa hiyo mfuko unatoa mikopo ya vifaa kwa sanaa za aina yote, nikimaanisha kwamba wale ndugu zetu ambao wanaoigiza watapata mikopo ya kamera na kadhalika. Katika hizi vikundi vya bendi watapata vyombo vya aina yote. Na kwa hawa ndugu zetu ambao wanaotengeneza keki watapata majiko ya kupikia keki. Kwa hiyo mfuko unatoa mikopo ya vitendea kazi vinavyotumika kuzalishia kazi mbalimbali za sanaa. Mama amezungumza sana hapa vizuri, ni vyema. Wale ambao wenye masaluni wanahitaji mashine kwa ajili ya kunyolea, na wale ambao mafundi cherehani au mafundi nguo wanahitaji vyerehani kwa ajili ya kushoneshea nguo, kwa ajili ya kudalizi, kwa ajili ya kuweka vifungo, na wale ambao wenye saluni ambao wanataka kununua dryer, hapa ndiyo kimbilio letu. Kwa hiyo sanaa inajumuisha mambo mengi nje ya kuimba, nje ya kuigiza. Unategemea kwamba mwanamke yeyote, kijana yoyote ni lazima akimbilie fursa hii kulingana na shughuli yake ya uchumi ambayo anayoifanya. Kama ulikuwa ni bodaboda, anzisha saluni yako. Sijakwambia kwamba shughuli yako ya pikipiki uiache, hapana. Ni vizuri unakuwa na kazi mbili. Leo hapa unacheza filamu, leo hapa unakuwa na studio, lakini huku pia pembeni una shughuli yako ya bodaboda. Lakini vile pia hasa wale ambao wanaotengeneza keki, si ndio ndugu zangu? Na hata wale ambao wenye hizi studio, wenye hizi library kwa ajili ya kurekodi nyimbo, tamthilia na kadhalika, na hapo pia ni sehemu yao. Kwa hiyo mfuko huu haumwachi mtu yoyote, unachukua watu katika shughuli zote za utamaduni pamoja na sanaa. Mama ameongea wazi, kuna wale ambao ni ma DJ. Tunaelekea katika uchaguzi. Vijana, fursa hii msiiache. Mnatakiwa mnunue vyombo, mnunue music system, mnunue magari kwa ajili ya kubebea music system. Mkopo huu, mfuko huu ndio suluhisho. Kipindi hiki ndio biashara hii inachangamka. Vyombo ni shilingi ngapi? Gari ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hapa ndio mahala pake. Tumekwisha toa mikopo ya aina nyingi. Tumetoa mpaka sasa hivi shilingi bilioni 5 kwa ajili ya shughuli za sanaa pamoja na utamaduni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.